Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola ameweka wazi kuwa kwa sasa hesabu zao wanazozipiga ni kuhakikisha wanafanikiwa kuvuna pointi 6 katika mechi mbili za kanda magharibi. Kikosi cha Simba kimeondoka jana asubuhi kuelekea Kigoma na tayari kwa mchezo wa kiporo dhidi ya Mashujaa FC utakaochezwa kesho Jumamosi kwenye uwanja Lake Tanganyika. Baada ya hapo ataenda Tabora kucheza na Tabora United Februari 6 mwaka huu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Akizungumza Matola alisema ameona mapungufu baada ya mechi yao na Tembo FC walioshinda mabao 4-0 juzi ikiwa ya kombe la FA. Hivyo sasa nguvu anaelekeza kwenye michezo miwili ya ukanda magharibi ili kuhakikisha anapata matokeo mazuri na kurejea na ushindi. Mechi yetu inayofuata dhidi ya Mashujaa FC ni mechi ngumu na uwanja wake ni mgumu, lakini tumejipanga kwa ajili ya kupata ushindi. Tunachokiangalia kama benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Benchika ni kuangalia namna gani tunaweza kufikia malengo ya kuhakikisha tunaweza kupata matokeo katika michezo yote miwili kutokana na nafasi ambayo tupo kwa sasa, alisema Matola. Mara baada ya mastraika wapya wa Simba kuanza kwa moto kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tembo FC juzi Jumatano, kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amewachimba mkwara mzito kuwa bado wana Simba hawajaona 100% masta hao na baada ya muda wataona bala lao. Juzi Jumatano Simba alishuka kwenye uwanja Azam Complex Chamazi kuvaana na Tembo katika mchezo wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports na kuishuhudia timu hiyo ikiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Katika mchezo huo kocha mkuu wa Simba Benchika alianza na mastaa wawili wapya ambao ni mshambuliaji Michael Kouablan na winga mzao Edwin Balua, huku baadaye akaingia striker mwingine mpya Omar Jobe. Kouablan ambaye alitumikia kwa dakika 45 tu alifanikiwa kuhusika kwenye bao moja kwa kutoa asisti ya bao la Luis Miquissone, huku Jobe ambaye aliingia kipindi cha pili naye akifanikiwa kufunga bao kwa kutumia asisti ya Saido. Akizungumza kuhusu kiwango cha mastaa wapya ambao alicheza mchezo wa kwanza, Matola alisema, tunashukuru Mungu kwa kufanikiwa kupata matokeo ya ushindi na kusonga mbele katika mashindano haya. Licha ya udogo wa jina la wapinzani wetu, lakini walikuwa washindani bora uwanjani. Tumeanza na baadhi ya wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa katika dirisha hili dogo, kwa kuwa wamefanya vizuri mazoezini na kila mtu anaona wamechangamka. Jambo la msingi ni tuwape muda kidogo. Uwezo walioonyesha leo sio 100% wanaoweza kufanya, hivyo baada ya muda watakuwa bora zaidi na kufunga mabao mengi.